Kitabu cha Zaburi 127. And with that I will conclude. I have come to you with this message. Your labor will not be in vain. Umaikas kit nekamwa. Kale mabo buch birtoetab kei ak boisiet neiyoe. Iberurin Jehova. Katika Zaburi 127 Daudi alisema, and I read in English, laboring and prospering with the Lord. Unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows, for so he gives his beloved sleep. Behold, children are heritage from the Lord, and the fruit of the womb is a reward. Like the arrows in the hands of a warrior, so are the children of one's youth. Happy is the man who has his quiver full of them. They shall not be ashamed, but shall speak with their enemies in the gates. Ladies and gentlemen, family whose builder is God is the oldest institution, older than all religion, and it is the smallest unit of the definition of any society. Therein lies the strength, stability of a people. Protecting family is to protect the source of humanity. Family is the pillar of a local church. When we have strong families, we have strong local churches. And churches that pays attention to those families are churches that will be stronger for many generations. With family, my friend, is the cradle of culture, character, and definition for each one of us. It is from family that we have received inheritance, transfer of inheritance, of wealth, of character, of leadership, of purpose, of dignity, and of freedom. You cannot exist and become a balanced human being without having a family that creates the sense of belonging in you. Therefore, unless God build the family from inside, unless God build the family in their labors and expectation, those who does it, does it in vain. Ara anyun en betuni kakikur kapchi korikab Kristianik siketekse ketekyin kot Jehova. Amache ang'ololwok ng'oliot netai ya kwamba jambo la kwanza, tuweke manyumba na jamii zetu priority number one. Kumaokas noto? Amu borise noto bunyot nemache kong'em ing'wony, mache kong'em emet, mache kotar biik. And the first place where the devil has planned to do and to attack is the institution of family. Arai, ndugu zangu, kwa sababu mwovu amepanga kuangamiza jamii zetu, na wauliza katika jina la Yesu, Ujenzi wa kujenga, jenga kwanza jamii. Jengeni jamii. Sikia, mtindo wa elimu ambayo inaanza kutoka the West ni moja ambayo wanataka ingiza primary school iende kutoka kindergarten mpaka form 2, form 1, form 4. Kuna kitu kinaitwa CSH ambayo dunia wanataka tukubaliane ya kwamba iwe sehemu ya kufundisha watoto. Hii ni adui wa kuishi kwa binadamu katika mchanga huu. This CSH, in fact wameacha E, inaitwa Comprehensive Sexuality Health Education. Inamaanisha kwamba watoto walio na umri miaka 4 mpaka 12 wanataka kuonyeshwa mambo ya watu wazima, adult material. Pia wanataka kufundishwa hata kwa darasa namna ya kushiriki mambo ya kujuana kimwili. Miaka ngapi? 4. Pia wanataka kusema kwamba watoto wasipewe birth certificate wakiwa na umri wa miaka hiyo ndogo mpaka baadaye wakiwa na miaka 12, 13 kwenda mbele. Kwa nini? Wanasema mtoto anataka kuruhusiwa kimatibabu achague ile sex angependa kuwa. Kama ni mtoto mwanaume apewe nafasi ili achague kama anataka kuwa kike, alafu atafanyiwa upasuaji na kutungiwa hormones ili abadilike kuwa mwanamke akiwa alikuwa kijana. Inasemekana kwamba katika wale waliojaribiwa hapo mbeleni about over 90% wamejiua. Maana wakisha kuwa watu wakubwa wanagundua kumbe walikuwa wanaume na wamefanywa kuwa wanawake. And this is a very silent demonic attack to the male child. Hiyo ni moja. Comprehensive sexuality education inataka sasa kuintroduce contraceptive pills kwa watoto wasichana wa miaka 15 kwenda mbele wasizae. Na unajua unapomweka mwanamke asizae katika umri wa miaka ya kuzaa, akifikisha miaka ambayo ya mbele huko inakuwa ngumu. That means they want to destroy the population of the world. La mwisho katika jambo hili ambayo nataka Wakristo wasikie na mnisikie mkiwa hapa Iten, mkiwa kwingine katika Kenya, kwa sababu mambo haya yanatokea hapo, kwamba wanataka kunyima mzazi nafasi ya kuchunga mtoto. And they will deny you the right. And they will want the law kupitia International Convention ya hakuna mzazi atakaye define the identity of the child mpaka mtoto awe defined scientifically with a doctor supporting that child. Kwa hivyo jamii ya Wakristo na wauliza mambo matatu. Ya kwanza, tuombee jamii zetu. Karire lagokyok ak lagokab lagokyok amu ichek chekoichi emoni mokochoronikyok. Sikebeket kewal ng'etet koek chepto eng kimnatetab kimugulmet. Imukoksei iman biikyok. Tuombe Mungu ili Mungu wa mbingu ipate kulete kueleweka kwa jambo hili katika mahali ambapo ni pa maana pa uongozi katika taifa, mpaka wale ambao wako katika bunge Na wanaoshiriki mambo kadhaa. Unasikia hiyo? Jambo la kwanza ndio hilo, tunahitaji maombi. Jambo la pili, mnahitajika kuwa macho. Watch and pray. Muwe macho. Mafundisho yoyote ambayo inavunja maadili zetu mkatae kabisa, katu kata, mkiwa katika mashule na mahali popote. Mkatae kama Wakristo na msimame kabisa. Na nyinyi msiache kina dada wawe wakienda mambo na shughuli za watoto, ninyi mkiwa ndugu wazee, ambataneni na wao na muwe wenye kuongoza na kulinda jamii zenu. Mnasikia maneno haya? Kugyochilu konye kokose kai kokose ng'alek cheibu setani. Na hiyo si kitu ambayo mnatafuta. Ministers wetu waliandika, waliweka sahihi katika Mozambique katika mwaka wa 2003, 2003. Sasa wanatafuta ratification kutoka bunge baada ya wiki hii, maana wako huko Samoa Islands wakifanya sahihi inayoitwa ACPU ikubaliwe na nchi za Afrika, Caribbean na Pacific Nations ambayo walikuwa wakoloni wa wazungu zamani, na sasa wanataka kupitia Europe wakienda United Nations iwe declared as one of the Universal Declaration of Human Rights. Hiyo ikiingishwa na sisi kama Kenya tukiratify, lazima ifanyike kwa mashule zetu. Sasa kwa sababu mamlaka ya Wakenya imepewa katika katiba na inatumiwa kitu kinachosema we the people. And I want to tell you, we the church, lazima tukatae. La tatu, naomba muulize mjumbe wa kwenu kama anafahamu hiyo kitu kinachoitwa CSC, maana imeingizwa katika Trade Agreement Treaty ambayo inakuwa sign katika Samoa Island na italetwa bunge kwa sababu ya ratification and consent. Uliza mjumbe wa bunge wa kwenu kama anajua hiyo. Hapa ni kwa Kipsanai. Uliza huyo kijana yangu Adams, lakini nimemweleza. Uliza Mayo, uliza Marakwet East, uliza Marakwet, uliza Eldoret, ndugu zetu wa Turbo, ndugu zetu wa Soi, ndugu zetu wa Kapseret, wa Nandi, wa nchi ile ingine, sehemu zote tunahitajika muwaulize na msimame katika msimamo wa waaminio. Munasikia hiyo neno? Biblia inasema Mungu asipoujenga nyumba, mwenye kujenga afanya kazi bu. Umaokase noto. Usisiet nebo kwongut kokas ng'alek chelio. Kimwonen kale okasu asikotoretok Jehova.